Siku ya leo imebeba mambo mawili kwa Tanzania, furaha pamoja na machungu. Nitakwambia kwa nini, kwa sababu nyingi ambazo zipo utafahamu kupitia hapa. Ni kukaribisha ujiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Leo ndio leo, nani ambaye atalala na viatu kati ya Young Africans ama ni Simba Sports Club? Mashabiki na wapenzi wa vilabu hivi viwili vikubwa hapa nyumbani nchini Tanzania, nani ataibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu muhimu na wenye hisia za tofauti ambazo pia zimekuwa zikifanya watu kuweza kubishana kwa hapa na pale? Na unavyofahamu pia inatajwa kwamba vilabu vyenye mashabiki wengi zaidi ukilinganisha na vilabu vingine. Ni siku ambayo imebeba mambo mawili kama ambavyo nimekuambia kwa Watanzania, yani furaha pamoja na machungu. Kwa nini? Sababu ya mechi kubwa ambayo inayoifanya nchi nzima kuweza kusimama ya Simba na Yanga zitakazokutana kwa mara ya kwanza kwa msimu huu wa 19-20. Dakika 90 ndizo ambazo zitazo amua ama zitakazo fumbua nani wa kucheka na nani wa kununa na kulala na viatu katika mechi hiyo ambayo ina pressure za aina yake kwa mashabiki, wachezaji pamoja na makocha. Mechi ya mzunguko wa kwanza msimu uliomalizika, nazungumzia 18-19, Simba na Yanga zilitoka suluhu, ila mzunguko wa pili mashabiki wa Jangwani waliondoka uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam vichwa vikiwa chini na wakaenda kulala na viatu baada ya kupigwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na MK14, namzungumzia Meddie Kagere. Simba na Yanga haziwachoshi mashabiki kutokana na utani wao ulioanza enzi hizo na zimewagawanya Watanzania makundi mawili, ambapo mwasisi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitumia kuhamasisha uhuru dhidi ya wakoloni. Kunatokea mambo mengi katika mechi hiyo. Sasa baadhi ya yale ambayo tumeyatazama tuna kuchambulia hapa na kusogezea hapa wachezaji wa kigeni ambao wanaweza wakaleta mashabiki wao kwa wakawateka mashabiki wao kwa uwezo wao kwenye mchezo huu wa siku ya leo. MK14 Meddie Kagere, mchezaji wa Simba Sports Club, msimu ulioisha alikuwa mfungaji bora akimaliza ligi akiwa na mabao 23 ambayo aliyapachika na kufikia hivi sasa kwenye msimu anaongoza kwa mabao 9 ambayo tayari ameshakwisha kuyafunga, na anatazamwa kama mchezaji ambaye anaweza kuwa mwiba kwa mabeki wa Young Africans. Kagere ni striker mpambanaji na ana uwezo wa kusaka mipira kutoka katikati ya dimba na kwenda kuforce ama kulazimisha kwa lugha ya Kiswahili shambulizi, na hachoki kuweza kupambania kuzisakama nyavu, na ni mchezaji mwenye nguvu, jambo ambalo ni pasua kichwa kwa upande wa pili, azungumzia upande wa Young Africans. Sergio Pasco Wawa Sultan, Simba Sports Club, miongoni mwa mabeki ambao pia ana uzoefu na mechi za watani, licha ya kasi yake ya kufifia, akili na utulivu vinaweza kumfanya Pascal Sikiwawa kuonekana ana maajabu mbele ya mashabiki wake. Wawa ni beki mwenye maamuzi, kuna wakati mwingine sio mwoga wa kufikiria na anaweza akalimwa kadi anapokuwa kwenye eneo la kokoa. Mwingine ni Clatous Chota Chama kutoka kwenye viunga vya Kariakoo na Msimbazi, fundi wa pasi makini ambazo zinafika kwa walengwa, pasi rula kubwa zaidi ni namna anavyoitumia akili ama anavyotumia akili nyingi kuliko nguvu. Hilo linaweza kumfanya iwe ngumu mashabiki wa Simba kuweza kumsahau, na aliifungia Simba bao lililoipeleka timu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa zungumzia barani Afrika na pia hatua ya robo finali. Tyron Santos, Simba, uwezo wa beki huyo Brazil amekuwa wazi mbele ya mashabiki wa Simba. Yuko makini zaidi kuweza kuondosha hatari zinazoelekezwa langoni kwao. Pia anatumia mabavu kupambana na mastrika wenye nguvu. Ni muda mwafaka wa Santos kuwapa mashabiki wake kile kinachotarajia kutoka kwake kwenye mchezo wa siku ya leo.
Na inayowafanya baadhi yao kuweza kuzimia kutokana na mapokeo ya mchezo huu wa siku ya leo. Francis Nyambura Kahata, Simba Sports Club, miongoni mwa wachezaji wa kigeni walioingia kwenye kikosi hicho na wanatazamwa kuwa wanaweza wakafanya maajabu, na ametoka kufunga kwenye mechi tatu mfululizo, mechi ya FA dhidi ya Arusha Football Club ambayo walilaza mabao 6-0, lakini pia mchezo dhidi ya Lipuli pamoja na Ndanda Football Club. Gerson Fraga mpaka sasa anamiliki mabao mawili aliyofunga dhidi ya KMC na Arusha Football. Arusha mechi ya AFA, anazungumzia FA, lakini pia anaweza kukinukisha kutokana na kiwango chake kizuri na siku za hivi karibuni, ingawa wakati anatua Simba alionekana hana jipya wala hana lolote kwenye kikosi hicho cha Msimbazi. Lamine Moro, Young Africans, anacheza beki ya kati. Vitu alivyo navyo jamaa ambavyo vinamfanya siku hii ya leo mashabiki wake wawe na kicheko kila anapokuwa anashika mpira na utulivu na kujiamini. Moro ni beki mwoga na ana uwezo wa kuwafuata washambuliaji na wakati mwingine anaanzisha mashambulizi, kitu ambacho kwa wengine kinakuwa ni adimu. Lakini kwa taarifa ambazo ni mbaya ni kwamba Lamine Moro ataukosa mchezo huu siku ya leo kutokana na adhabu ya kadi mbili za njano alizonazo. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kitaingia kuweza kuwavaa mabingwa watetezi na wazungumzia Simba Sports Club mchezoni. Patrick Siboma na PS Machine, tofauti na kipindi cha mwanzo ambacho alipokuwa amejiunga na Young Africans, kwa sasa ni mchezaji huyo amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana na amekuwa akitupia mara kwa mara pindi anapocheza mechi ya ligi kuu ama mechi za ligi kuu Tanzania bara. Katika mchezo wao na Simba anatarajiwa pia kuweza kuwapa tabasamu la moyo mashabiki wake kwa uwezo wake wa kuzifumania nyavu. Hivyo ni kati ya wachezaji wanaotegemewa na kutazamia kufanya makubwa kuhakikisha anaibeba timu yake. David Molinga Falcao Mwili Jumba, kwa namna alivyofundi, anatajwa pia miongoni mwa washambuliaji ambao watakuwa na makali kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo na kupiga mafree kick, nazungumzia mipira ya adhabu ndogo. Lakini pia mabeki wa Simba wajiandae kuweza kuepuka kufanya makosa ya kuzalisha adhabu ndogo jirani na lango lao. Molinga pia ana nguvu ya kupambana na mabeki wasumbufu, mpaka sasa anamiliki ama amepachika mabao 4, na katika mchezo huu wa leo anatazamwa pia kufanya maajabu ya kuwapa raha wana Yanga. Papi Kabamba Shishimbi nahodha huyu. Shishimbi ni kati ya viungo mahiri ambao wanajua kukana mipira mguuni, pia kuchezesha timu. Anajua kunyumbulika. Kuna wakati ambapo anapatikana uwanja mzima nje, na kazi yake ya upendo wa kusambaza mipira na pasi katikati, na pia ana uwezo wa kufosi ama kulazimisha mashambulizi ya kufunga mabao, wakati mwingine pia kupiga mashuti makali. Hilo linawafanya mashabiki wake wasikauke kelele za shangwe na kuweza kumshangilia pale ambapo anakuwa anamiliki mpira ama pale ambapo anakuwa ameshika mpira. Namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi nahodha. Farouk Shikalo, golikipa namba 1 wa Young Africans, ambaye pia ni mgeni ama mchezaji wa kigeni ambaye alisajiliwa na kikosi hicho. Ni kipa mtulivu, pia anajua kuzungumza na mabeki wake namna ya kumsaidia kuweza kulinda goli. Anategemewa kuweza kuisaidia timu yake kuweza kuokoa noma zote langoni mwao ambazo zitakuwa zikipelekwa na kina Meddie Kagere, kina Francis Nyambura Kahata na wachezaji wengine ambao wanatajwa kuwa hatari kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye mchezo huu wa siku ya leo ambao una hisia za tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao nimekutajia, wale wa kigeni ambao wanatajwa kuweza kuonyesha maajabu kwenye mchezo wa siku hii ya leo, endapo atapata nafasi. Faruk Shikalo, Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga Falcao, Patrick Siboma na PS Machine, Mine Moro ambaye yeye ataukosa mchezo huu wa leo. Manake ni kwamba kama angekuwepo pia anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kwa upande wa wapinzani. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club anatajwa sana Gerson Fraga ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye michezo ya hivi karibuni, lakini pia Francis Nyambura Kahata ambaye ameanza kudominate vyema kwenye kikosi cha Simba Sports Club na kutengeneza ile chemistry ama maelewano mazuri na wachezaji wenzake hasa katika eneo ambalo analicheza. Lakini anatajwa Tyron Santos, Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, Sigio Rasco Wawa Sultan pamoja na MK14. Namzungumzia Meddie Kagere ambaye anaonekana kuwa ni hatari zaidi kuliko wengine wote ambao nimewataja hapa kwenye listi ama orodha ambayo nimekusogezea. Hebu niambie, unafikiri kwamba nani ambaye ataonyesha maajabu kwenye mchezo wa siku hii ya leo? Tunafahamu timu zote mbili ama tunafahamu vikosi vyote viwili kwenye baadhi ya michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza. Anazungumzia kwa upande wa Young Africans, tumeona baadhi ya nyota wao ambao wameng'aa kwenye michezo tofauti tofauti na kuifanya timu hiyo pia kuweza kupata matokeo ya ushindi kwa vyovyote vile na kupeleka furaha mitaa ya Twiga na Jangwani. Unafikiri yupi ambaye atakuwa na maajabu na ungependa kuweza kumwona kwenye kikosi cha kwanza leo cha Charles Boniface Mkwasa akianza ama akianzishwa kwenye mchezo huo? Vipi upande wa pili, nazungumzia Simba Sports Club, na wenyewe wanatajwa kuwa na kikosi bora na kikosi imara zaidi kwa mujibu pia wa Haji Sunday Manara, japokuwa anasema kwamba hawawezi kuwadharau Young Africans, wanawaheshimu sana, ni miongoni mwa timu kongwe, kwa hiyo wataingia kwenye mchezo huo wakiwa na nidhamu kubwa. Tumekiona kikosi cha Simba Sports Club, ni kikosi ama timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa na alama 34 ambazo tayari wameshakwisha kuzikusanya kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuicheza mpaka sasa hivi. Tumetazama aina ya wachezaji ambao pia wapo kikosini Simba Sports Club. Je, tunaweza tukapata ushindani siku hii ya leo, na pengine nani ambaye ungetamani pia kwa upande wa Simba kuweza kumwona dimbani akisakata kabumbu kwenye mchezo huu wa siku hii ya leo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huu na Young Africans ambao watakuwa wageni kwenye mchezo huu. Kumbukumbu ya mchezo wa mwisho, Young Africans walipoteza na wakalala na viatu, naweza kusema hivyo mashabiki wa Young Africans. Lakini leo nani anaenda kushinda? Simba anaweza akaibuka na ushindi ama Young Africans anaweza akaibuka na matokeo ya ushindi, yeyote kati yao, lakini lazima kati ya matokeo ya ushindi ama sare ya lazima aweze kupatikana ama kuweza kupoteza. Kwa hiyo tusubirie dakika 90 za mwamuzi zitakapokuwa zimemalizika ama atakapokuwa ameamua pambano hilo, tutamfahamu nani atakuwa mbabe kwenye mchezo huo. Yaache maoni yako.